Bwana Yesu asifiwe. Naogopa hata kusema. Nilifika kwenye kiwango kikubwa sana. Baada ya kuwa nimemaliza masomo yangu ya chuo kikuu, nilikaa zaidi ya miaka 3 bila kazi. Nikaamua kuingia kwenye ushirikina. Nilienda Tabora kwa mganga mmoja, nikatengenezewa chati. Ile chati ipo kama draft kwa mwabudu Lucifer. Unatumia sarafu za 100 100, sarafu 23. Alafu ina sarafu za 223. Alafu ina sarafu moja inayokaa katikati, inatakiwa hiyo sarafu ya kigeni, labda ya Uingereza, nchi yoyote ile, hata kama ni Burundi, Kongo, wapi, inakuwa pale katikati kwenye draft ile. Alafu inakuwa na koroboi ya kama Illuminati ya Freemason. Kwa ile koroboi inakuwa pale, unatandika kitambaa cheupe, ile madhabahu inakuwa safi kabisa. Unapulizia na perfume, kuna perfume moja inaitwa Kurusumu.
Lusumu.
Yeah. Unapulizia nyumba,
Perfume ya kuita majini hiyo.
unapulizia chumba kizima perfume ile. Alafu unawasha udi moja, unakuwa na chetezo, unaweka ubani.
Chetezo zile.
Yeah.
Okay.
Alafu unawasha na mishumaa miwili kwenye kona ya ile chati na kwenye kona tena. Alafu unakuwa na pete ambayo ina connection na ile chati. Unakuwa na
Ipete gani inakuwaje hiyo pete?
ya unanunua kabisa pete ya kawaida dukani, ila inaingiziwa nguvu.
Hiyo pete inakuwaje? Naingizwa nguvu hiyo pete.
Yes. Alafu unakuwa na cheni. Sasa ile cheni unaivaa kulingana na elimu ulionayo hata ya duniani. Kama una degree unapewa labda nyota ya kwanza, au kama una diploma unapewa V. Inategemeana na nyota na wewe mwenyewe ulionayo ya kuzaliwa. Kwa hiyo mimi wakati naingia nilipewa nyota. Kwa hiyo nilikuwa ninafanya hizo ibada.
Ulifanya kwa muda gani hizo ibada? Au mkono umetoa sadaka gani?
Nilifanya ya hiyo, inatakiwa utoe sacrifice ya kwa mara ya kwanza unatakiwa utoe sacrifice ya kuku kwa muda wa miezi mitatu. Kila baada ya miezi 3 unachinja kuku, unaoga ile dawa na ile damu, alafu unaendelea kufanya ibada.
Ulioga mara ngapi wewe?
Ni mara nyingi.
Hiyo mara nyingi.
Yeah. Baada ya miezi ikipita kama mwaka, unaweza ukapigiwa simu. Siku moja nilikuwa niko ndani nikapigiwa simu nikamwambia tunataka kupandisha kwenye viwango vingine kwa sababu tunaona una bidii. Nikaambiwa nitoe sacrifice ya nini? Ya mbuzi. Sasa nilipokuwa naona mabadiliko yanatokea, hapo ndipo nilianza kubadilika kidogo. Kenda tofauti kidogo. Kwa na yaani nilikuwa walikuwa wananiambia nibadilishe sacrifice nikafanya.
Mabadiliko gani yanaweza kutokea? Mabadiliko gani? Sadaka ubadilishe kutoa.
Yeah.
Ukaanza kuogopa.
Ndio nikaanza kuogopa, nikasema sasa nakuelekea sio kuzuri. Nikaanza kusensia.
Ikawaje? Ilikuwaje ukafika hapo?
Na
Ilikuwaje ukatokea hapo kanisani?
baada ya hapo nikaogopa. Nilikusikia kwenye redio ukiwa unahubiri. Baada ya kuwa umehubiri kama siku kadhaa, nikatokewa kwenye njozi na mtumishi ananiambia, mwanangu, huko uliko sio sahihi, njoo kanisani. Nilikuwa sipajui hapa. Kwa hiyo ile chati nikaichukua nikaichana chana, nikachukua zile sarafu kwa sababu ndio ni fedha kidogo. Ili nisitumie, nikaichana. Sikujua masharti kwamba nataka kuchoma, nikatupa. Ile koroboi nikatupa, kila kitu nikatupa, nikabaki na ile fedha. Na ile sarafu ni mahali nilipozipeleka kwa ajili ya change, nilipeleka kwa mtu alikuwa anauza genge. Sitaki kusema ilikuwa ni wapi, namhurumia sana, Mungu anisamehe. Ile genge liliharibika kwa muda wa siku chache kwa sababu ile fedha ilikuwa tayari na matambiko. Unaona?
Genge lake likafa.
Na genge lake likafa na akarudi kijijini. Alikuwa mtu wa nyumbani.
Ikawaje ulipokuja hapa?
Baadaye nikaja hapa kanisani kufanya maombi.
Baada ya maombi kitu gani kilitokea?
Baada ya maombi, nilikuwa nafanya kazi. Kwanza baada ya kuwa nimekuja hapa nilipigiwa simu na mtaalamu akaniambia, vipi, mbona umekengeuka? Kwa nini umefanya hivyo?
Nani bosi wako? Mtaalamu. Mtaalamu ndo nani?
Sasa mtaalamu mwenyewe mnaelewa? Mganga mtaalamu.
Yeah, nikamwambia nimeamua kumkabidhi maisha Mungu. Na kabla ya hapo alikuwa ameshaniambia kwamba nimeongea na Lucifer. Kwa sababu nilimsafisha nikamleta Dar es Salaam. Tukaenda bahari ya Hindi, nikabatizwa ubatizo wa kishetani wa maji mengi. Na akaniambia unaonekana unaweza sana kufundisha. Na Lucifer ananiambia inabidi sasa uwe mchungaji, tutakupatia nguvu na kila kitu, vitu vingi akaniambia. Hiyo tena ikanipa hofu tena, nikaendelea kuwa na hofu. Yeah.
Kanisa unaelewa vitu? Unavisikia? Sasa kitu gani ambacho ulipofika kwa mara ya kwanza, tofauti gani uliona?
Na
Ulipoingia hapa, tofauti gani uliona? Ukajikuta uko hapa, ilikuwaje ukajikuta uko hapa ndani?
kwanza nilipofika hapa niliona tofauti mkubwa sana sana kabisa, na mpaka mganga alinifuatilia sana kunipigia simu. Kuna siku moja niliingia tu kanisani, akapiga simu akaniambia umekosea sana, umetusaliti. Sasa nikawa nimekaa pale karibu na dada yangu Sara, rohoni nikasema utaipata tu. Yeah, ndio maana nina imani kubwa sana na madhabahu ya Karmel. Mungu amenisaidia sana.
Kanisa wewe. Ndio maana naambia si kila madhabahu unazoenda ni njema. Wengine maroho unapandikiziwa juu. Unaenda unapigwa huko pepo kama sababu kuna wachungaji wanaongezewa nguvu. Yaani wanabustiwa, yani watu wafungue watu. Tikisa jirani, mwambie hapo uji utakoma na bado. Tole macho jirani yako, usiangalie mimi, mwambie jirani. Tikisa jirani yako atakao tikise. Unamuogopa? Baada ya kipindi kile mmoja ulisema ukiwa hujaajiriwa, bado wakati unapotafuta kazi au umeajiriwa.
Yeah, nilikuwa nimeajiriwa nafanya kazi kama retention officer DSTV pale Morocco Airtel. Nikafanya kazi kwa muda wa siku chache. Kombe la dunia lilipoisha nikafukuzwa kazi bila sababu. Ndipo sasa nikakusikia unaongea kwenye redio, nikaja kwa mara ya kwanza nafika ofisini ukaniambia nenda, Mungu atakusaidia. Nilikaa siku 10 nikaitwa kazini, nikaambiwa kuanza kazi bila sababu tena, kwamba kwa nini tulikufukuza hawakuniambia, wakaniambia anza kazi. Nilipoanza kazi nikarudi kanisani kutoa shukurani. Nabii akaniambia kusema kwamba nenda, naona hupati kibali cha kusali siku ya Jumapili, kwa sababu tunafanya kazi siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, labda zile off za siku moja moja ya kupumzika ndani ya wiki. Akaniambia nenda. Mimi nikajiuliza, yaani inawezekanaje mimi peke yangu kati ya watu wote tunaofanya kazi nao nipate kibali cha kusali siku ya Jumapili peke yangu? Nikasema lakini ngoja nijaribu nione inawezekana. Siku ya nitoka siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa nikapewa taarifa kwenye email kwamba wanatakiwa kuhudhuria semina. Hautakuwa tena call center, utakuwa retention officer, ambao retention wanapumzika siku ya Jumapili. Nilishangaa sana.